Yes, bana, tarehe 26 itakuwa ni Boxing Day, lakini pia itakuwa ni usiku wa peak time ambapo Karim Mandonga pia atacheza na Mbelwa. Tunafahamu kwamba walishampiga huyu, na kikubwa ni kwamba yeye anasema kwamba mke wake aliondoka kwa ajili yako, kwa hiyo anakuja kwa ajili ya kulipa kisasi, na amesema kabisa alkisas hak, kama ambavyo dini ya Kiislamu inasema.
Lakini kama ukijua kabisa unasema hivi, yani Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie. Alafu kwa sisi mabondia, bondia mwenzio akikutamani yani ni sunna. Lakini mimi nimeshajua mapungufu yake yanayomsibu. Kwa mapungufu yake yanayomsibu, paka aliokula mboga ya familia leo amesababisha mpaka mke kaondoka. Kwa hiyo mimi nachomwahidi kama blaza wangu, simwahidi kitu ambacho kinakuwa na ubaya mkubwa. Hapana. Mimi nitaendelea kumwahidi kitu ambacho kina jambo jema kwenye taifa la Tanzania. Akaa akijua kabisa yule alikuwa sio paka aliyoiba mboga ya familia. Ili ni paka shume ambao linakula mboga familia, na ukija mwenyewe vibaya linakujeruhi, linapita hivi. Kwa hiyo nilichoahidi yani kwa Mwenyezi Mungu akinisaidia tarehe 26 nikifika ndani ya Bukoba Muleba, bwana, siwezi kukosa kuwa Senene kule.
Okay.
Na kwenda na ngumi SGR nimeiacha pembeni. Nimekuja na ngumi ya Kiberenge. Kiberenge kaka kimevurugwa zaidi ya SGR. Kwa sababu iko kinaangalia usalama wa SGR. Kwa hiyo kina safari dakika 10 kinatembea dakika 5. Kwa hiyo mimi Said Mbelwa ni bro wangu, lakini lazima ajue kama huyu mdogo ni mtifu na huyu mdogo ana nidhamu, kipigo kinamhusu tu.
Pigo kinamu.
Yeah.
Aliondoka mke, sasa hivi nani unataka umpige mpaka nani aondoke?
Sasa kama yeye alijua mke kaondoka, sasa hivi kipigo anachokutana nacho, mimi naona familia nzima itaondoka. Atabaki yeye kama yeye mgane. Make mama kaondoka, watoto wataondoka. Mjomba ataondoka, ndugu yake atamkimbia. Atabaki yeye kama yeye. Asi kule Bukoba Muleba wasilete ambulensi wala nini. Kwa sababu mimi familia na kiberenge mimi ninacho. Kiberenge kitawajibika naye na kitamrudisha Chanika kwa haraka bila shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Na Kiberenge inatokaje hii?
Bwana, kiberenge zaidi ya SGR. Maana SGR safari ya masaa mawili inatumia dakika 15 20. Kiberenge ni kile kinachofanya surprise. Ambakati imetoka, left hook imetoka, right imekaa. Yani hakuna kupoa. Sharp kwa sharp kuangalia survey ya reli. Je, usalama wa reli ni upo? Raia wanaweza wakasafiri na mizigo yao bila shida yoyote. Kwa hiyo kiberenge zawadi ya rais wetu wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, na akawa akijua kabisa kwamba nimekileta kiberenge kimpe support SGR ili watu wafike safari zao kwa wakati maalum. Yeah.
Kwa hii itakuwa ni fight ya kufunga mwaka. Unawaambiaje wana Morogoro na mashabiki zako kwa ujumla?
Bwana, washabiki wangu wa Tanzania na ndugu zangu wa Morogoro, wajue hii fight ya kufunga mwaka Mwenyezi Mungu anapeka wepesi. Kwamba leo utakula ubwabwa wako, utakula pilau, manyama nyama, lakini kesho unayatapika tarehe 26 Boxing Day. Kwa hiyo nachowaambia ndugu zangu, tunaufunga mwaka, Mungu atekee wepesi na Watanzania wote wakawa wakijua kabisa Mandonga na waletea burudani ya kiberenge ya kufungia mwaka.
Mandonga, watu wanamtaka sana bondia wa Uganda ambaye ni kama alikuotea. Wanasema wanamtaka tena yule jamaa arudi, maana alikupiga nje kwa maneno na alikupiga ulingoni. Watu wanataka sana umuhitaji tena yule jamaa.
Ami sio ni bondia ni muhitaji. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi hakuna bondia kwanza alonipiga kimaneno. Ndio maana nikwambia ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga na kupiga tu. Kwa sababu mimi nimepewa kipaji na Mwenyezi Mungu cha peke yangu. Kwa hiyo yule wewe hujamjua jina, mimi nakutajia jina lake. Anaitwa Moses Golola wa Uganda. Mimi nilimuita mama mdogo Golole, mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ni bondia ambayo ana shida la Mandonga na hataki tena kurudia na Mandonga. Kashinda yeye, lakini mapromota walishamfuata. Wa mwingine sio promota mwingine. Meja Semunyu alishamfuata kwenda kuongea naye kwamba ataka turudishe rematch na Mandonga. Akasema Mandonga hapana, kwa sababu Mandonga mimi nashinda yeye, alafu na watu washangilia yeye inaonekana ameshinda. Kwa hiyo iko kitu kilimchanganya mpaka leo hataki kurudiana na mimi kwa sababu hiyo, kwamba anajua kabisa akinipiga kama nimempiga na nikimpiga nimempiga tu.
Bana, asante sana Karim.
Asante sana kwa hilo.